Tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ni asanti sababu ya wema wako, ni asanti sababu asubuhi ya leo umetuleta mahali hapa ili ukaweze kusema nasi. Tunajikabidhi mikononi mwako uweze kututakaza, uweze kutusamehe dhambi zetu, na Baba, tunaomba baraka yako iwe pamoja nasi wakati huu ambao umeandaa meza mbele yetu. Baba, tunaomba ukanene na mioyo yetu, ukanene na nafsi zetu, ili tukaweze kukujua na ili tukaweze kutii neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tusome neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Zaburi 118, Psalms 118, the book of Psalms 118 from verse 1. Psalms 118 from verse 1, some mpaka mstari wa 9. Biblia inasema ni sala ya shukrani, ni ombi, a prayer of thanks for glory, for victory, a prayer for thanks for victory. Mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Watu wa Israeli na waseme, fadhili zake zadumu milele. Wazao wa Aroni na waseme, fadhili zake zadumu milele. Wote wamchao Mwenyezi Mungu na waseme, fadhili zake zadumu milele. Katika taabu yangu nilimwomba Mwenyezi Mungu, naye akanisikia na kuniweka huru. Mwenyezi Mungu yuko nami, siogopi kitu. Binadamu ataweza kunifanya nini? Mwenyezi Mungu yuko nami kunisaidia, nami nitawaona adui zangu wameshindwa. Afadhali kukimbilia usalama kwa Mwenyezi Mungu kuliko kumtumainia mwanadamu. 9. Afadhali kukimbilia usalama kwa Mwenyezi Mungu kuliko kuwatumainia viongozi wa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema it is a prayer of thanks for victory, ama sala ya shukrani. Ukiona yale Mungu anasema pale ni ile hali ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Mstari wa kwanza inasema give thanks to the Lord because he is good and his love is eternal. And let the people of Israel say his love is eternal. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia yule mtu ambaye anasema hapa, huyu mtu ako na furaha moyoni mwake, na ni kushukuru, anashukuru Mwenyezi Mungu sababu yale mazuri Mungu ameweza kumtendea. Na unaona Biblia inasema hata wakati alikuwa na shinda, yeye alikimbilia Mwenyezi Mungu, naye Mungu akaweza kumpatia ushindi. Na ukiangalia mstari wa 8 inasema it is better to trust in the Lord than to depend on human beings. It is better to trust in the Lord than to depend on human leaders. Kiswahili inasema afadhali kukimbilia usalama kwa Mwenyezi Mungu kuliko kumtumainia mwanadamu. Afadhali kukimbilia usalama kwa Mwenyezi Mungu kuliko kuwatumainia viongozi wa dunia. Huyo mtu ama yule aliandika Psalms 119, unaona ako na furaha kinywani chake na ni kushukuru, alikuwa anashukuru Mwenyezi Mungu. Nilimwambia la Sunday ni vyema mtu awe anachukua nafasi ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Ukiona Psalms, hapa tunasoma Psalms 118 verse 19, Biblia inasema open to me the gates of the temple, I will go in and give thanks to the Lord. Nifungulie milango ya watu waadilifu, niingie na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kiingereza inasema open to me the gates of the temple, I will go in and give thanks to the Lord. Kwa hivyo naona huyu mtu anasema afungulie milango la hekalu. Nifungulie ni mlango wa hekalu, mimi niende pale ndani na nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Na watumishi wa Mungu ni vyema, kama vile namwambia, ni vyema kuchukua kutenga wakati unashukuru Mwenyezi Mungu. Najua mahitaji ni mengi sana ya binadamu.
Amen.
Mahitaji yetu ni mengi, hata ukitumiziwa hili bado unapata lingine.
Mm.
Wakati tulikuwa tunasoma tulikuwa tunaambiwa mahitaji ya binadamu haiwezi fika mwisho.
Amen.
Haiwezi fika mwisho hata kidogo, sababu kile ambacho unaomba ukipatiwa hicho unaona unatamani lingine, jambo kubwa zaidi kuliko lile uko nalo ama hilo limepatiwa. Kwa wale ambao hawana pikipiki, vijana, unaona vijana wengi sana wamenunua pikipiki, na wale ambao hawana wanaomba Mungu usiku na mchana aweze kuwasaidia na moja, na wakati wamepata hiyo wako na furaha, lakini vyema ujue baada ya muda mfupi wanaanza kutamani jambo lingine kubwa kuliko pikipiki, sababu pikipiki wameipata.
Mm. Mm.
Unaona sasa wanaanza kuomba Mungu aweze kuwapatia sasa gari.
Amen.
Baada ya kupata gari, unaona anasema anaomba Mungu sasa ampatie nyumba, na si nyumba ile ya kukodi, ile ya awe mpangaji, bali apatiwe nyumba ikiwa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada na jaribu kumwelezea mahitaji ya binadamu haifiki mwisho. Na kwa hivyo ni vyema kile ambacho Mungu amekupatia ushukuru Mungu sababu ya hicho.
Amen.
Hiyo ndio njia ile ambayo tutaonyesha Mwenyezi Mungu tuko waaminifu.
Mm.
Tuko waaminifu kwa kile kidogo ambacho ametupatia. Na kusema ukweli si kidogo, sababu ni mambo makubwa.
Amen.
Ukiangalia Mungu ametupatia wokovu. Na wokovu hawezi, sijui dhamana ya unaweza sema dhamana ya wokovu ni gani? Sababu dhamana ya wokovu hawezi linganisha na pesa, sababu iko juu sana. Ukiangalia yale Mungu alitenda ili tukaweze kuwa watoto wake, alimtoa mwana wake wa kipekee Yesu Kristo ili tukaweze kuwa warithi wa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulitolewa gharama kubwa sana.
Amen.
Sisi, mimi na wewe, Mungu ametoa gharama kubwa sana ili tufanyike watoto wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bali na yale yanaonekana kwa macho, kama manyumba, magari, marafiki, biashara, mambo kama ambayo huwa yanapatikana yanaonekana kwa macho, kuna mambo mengi sana Mungu ambayo ametupatia ambayo hayaonekani kwa macho. Kwa mfano kama vile nimemwelezea, ametufanya tuwe watoto wake, watoto ambao amenunua kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bali na hayo tuko na neema ya Mwenyezi Mungu. Hebu angalia, kama si neema ya Mwenyezi Mungu tungekuwa tumeshindwa hapa katikati. Kuna wakati unapata jambo ambalo unasikia limekusukuma sana ama limekuja katika maisha yako kwa nguvu kubwa, na kama si neema ya Mwenyezi Mungu ungefika mahali na uweze kushindwa.
Amen. Mm.
Lakini sababu sasa Mungu ametupatia neema yake, we have the grace of God, tuko na neema, na hiyo ndio ni msaada mkubwa sana ambao Mungu huwa anapatia binadamu. Kwa hivyo ninajaribu kumwelezea tuko na sababu kubwa sana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila mtu awe anasikia ako na kiu ama ako na jukumu ama ako na kazi ya kushukuru Mwenyezi Mungu sababu ya mambo yale mazuri ambayo ametutendea.
Amen.
Ukiangalia pale mstari wa kwanza inasema give thanks to the Lord because he is good. Mwenyezi Mungu, mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Watu wa Israeli na waseme fadhili zake zadumu milele. Wazao wa Aroni na waseme fadhili zake zadumu milele. Wote wamchao Mwenyezi Mungu na waseme fadhili zake zadumu milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni wimbo. Eh? Ni mtu anakuja mbele za Mwenyezi Mungu akisifu. Ni mtu anaenda mbele ya Mwenyezi Mungu ni kuomba anaomba. Lakini ombi lake si kulalamika na lalamika. Ni ombi unasikia liko na furaha, ni mtu ambaye ako na furaha, anataka kushukuru Mwenyezi Mungu sababu yale mazuri ambayo amemtendea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa namuhimiza Jumapili iliyopita, tuwe kila mtu awe anatenga siku moja, hata kama ni siku moja ama siku mbili kwa mwaka, anaenda mbele za Mwenyezi Mungu, unaweka kitu pale kwa bahasha.
Amen.
Na tumeona kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Pastor Alice amesema amekuja hapa ama amenunua hicho chombo ikiwa ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema mimi ndiye nitatangulia, lakini kuna mwingine ametangulia. Hilo ni jambo la kufurahia na ni jambo nzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo tunafaa kufanya. Kama kuna mtu ambaye ako na uwezo wa kujengea Mwenyezi Mungu kanisa kubwa, tuko na mpango wa kujenga kanisa kubwa hapa mahali hapa kubwa kuliko hili, na pengine kuna mtu ako na uwezo wa kulijenga, hakuna haja hata ashinde akiambia mwingine kuja enda uelezee pastor, nataka kujenga hilo kanisa, na unaenda unakuja hapa unalijenga. Tukikuja Sunday tupate kanisa mpya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu tuko na uwezo. Nani alikuwa anajua Pastor Sarah ako na uwezo wa kununua hicho chombo? Na si harambee amefanya. Alifanya hivyo, amefanya hilo jambo peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Solomoni unaona alijenga kanisa peke yake. Kwa hivyo nilikuwa nasema ni vyema twende mbele za Mwenyezi Mungu kumshukuru. Tushukuru Mwenyezi Mungu sababu yale mazuri ametutendea.
Amen.
Kuna mahali Biblia inasema na tukikosa kuaminika na kile kidogo Mungu ametupatia, hatutaweza kuaminika kwa mambo makubwa. Tukikosa kuaminika na utajiri ambao si wa ukweli, sasa tutawezaje kuaminika na utajiri ambao ni wa ukweli? Unaona? Kwa hivyo ni vyema kila mtu aone kuna mambo mazuri Mungu amemtendea. Angalia, uko hai, uko na afya. Na hata kama kuna jambo Mungu hajakutimizia, amekutimizia yale mengine. Na hata hilo moja bado analishughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda. Kwa hivyo ni vyema tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumshukuru sababu yale mazuri ametutendea. Na si hapa tu kanisani, hata ukiwa pale kwako kwa nyumba, tenga nafasi, piga magoti kwa hiyo nyumba na ushukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Si kila wakati kunungunika, si kila wakati kusema Mungu nataka hili. Kuna mahali watu wanasema uende mbele za Mwenyezi Mungu ukiwa na orodha, ukiwa na listi kubwa ya mahitaji, na si vibaya. Lakini kama ungekuwa umeandika listi kubwa ya mambo yale mazuri amekutendea, singekuwa nzuri zaidi kuliko kuandika listi kubwa ya mahitaji yale unataka. Biblia inasema Mungu huwa anajua mahitaji yetu hata kabla hatujamwambia. Lakini sio si kusema tusimuombe, lakini himizo langu ni tushukuru Mwenyezi Mungu sababu ni mwema.
Amen.
Fadhili zake zadumu milele na milele.
Amen.
Inu anatujua kwa majina yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalieni vile mumerembeka. You look good.
Amen.
Na ni sababu Mungu amekuwa pamoja nanyi. Sasa hebu niambie wewe ambaye unarebeka hivi, umerebeka hivyo. Sasa tukiondoka hapa wewe ndio uko pale nje unaanza kunungunika. Sasa utakuwa mwenye dhambi. Sio? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumebarikiwa.
Amen.
Kwa hivyo kila mtu asikie atatenga nafasi ya kushukuru Mungu. Na ndio naona pale Psalms 118 verse 19 Biblia inasema, "Open to me the gates of the temple. I will go in and give thanks to the Lord." Fungua milango ya hekalu. Mimi nataka kuingia pale ndani nishukuru Mwenyezi Mungu. Hakuwa anasema aende kufanya mambo mengine, anataka kwenda pale ndani ashukuru Mwenyezi Mungu. Na ni baada ya kutafakari yale Mungu amemtendea. Daudi alikuwa anaangalia mambo yale Mungu ama kwa ile mitego Mungu alimnasua. Kuna wakati mrefu sana alikuwa amepangiwa kuuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali pengine anasema hata simba na wanyama wengine wa porini wangemuua, lakini Mungu alikuwa anahifadhi maisha yake. Alikuwa anamuokoa. Sasa huyo ni Daudi. Je, wewe huoni kuna mambo mazuri Mungu amekutendea mengi ambayo yasihesabika? Mengi mazuri. Ni vile tu tunaonaga ka kitu kamoja tu, unasahau wema wa Mwenyezi Mungu. Lakini Biblia inasema fadhili zake ni za milele na milele.
Amen.
Kuna mahali Biblia inasema moyo wangu na usije ukasahau wema wa Mwenyezi Mungu. Usije ukasahau mambo yale mazuri amekutendea.
Amen.
Mambo yale mazuri yale ambayo ameweka mbele yetu. Haleluya.
Amen.
Yaani sisi hatuko hapa duniani kama watoto yatima. Hata wale watoto yatima ni vyema wajue kuna Mungu ambaye anaishi milele na milele, ambaye ni baba wa yatima.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wajane wajue, Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu yuko pale sababu yao. Yaani kila mtu ako na nafasi ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo nilisema nilikuwa nataka kutangulia kwa hilo jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Na pengine pastor akiona hilo jambo linakubalika, tukimalizia Ama nikimaliza pengine atupatie nafasi tukuje hapa mbele tushukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa naomba mnisaidie tushukuru Mungu. Lakini naona Pastor Alice amefanya hilo jambo kwa njia nzuri sana. Haleluya. Kwa hivyo pale Psalms 118 verse 19 ikasema, "Open to me the gates of the temple, I will go in and give thanks to the Lord." Fungua milango ya hekalu niende pale ndani nikashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani, ukiwa kazini kwako, ukiwa kwa barabara, ukiwa hapa kanisani, kila mtu asikie ako na hilo jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Tushukuru Mungu kila mahali sababu yale mazuri, sababu ya mambo yale mazuri ambayo ametutendea.
Amen.
Mengine tumeyapata na mengi Biblia inasema yale hata hajaionekana, yale hakuna mtu amewahi yafikiria, yale ambayo hakuna mtu amewahi, yani mambo mazuri ndiyo Mungu ametuwekea mbele yetu. Wacha haya ambayo tumeona, kuna mengi zaidi ambayo hatujaiona, hatujai fikiria ama kuona, na hayo ni Mungu ametuwekea, ni yetu, ni yangu na ni yako.
Amen. Amen.
Sasa hata kama huna sababu ya kushukuru Mwenyezi Mungu sababu ya mambo mazuri amekutendea, lakini hiyo si ukweli. Hakuna mtu ambaye hajatendewa mambo mazuri. Nasema kama kuna mtu kama huyo ambaye hana sababu yote ya kushukuru Mwenyezi Mungu, sababu pengine hajaona chochote cha kushukuru Mwenyezi Mungu ama hajaona jambo umuhimu wa kushukuru Mwenyezi Mungu, sababu si umshukuru sababu yale mambo yale mazuri ameweka mbele yetu, hata tumaini la kuishi hapa duniani na baada ya maisha hapa duniani kuishi na yeye milele na milele.
Amen. Amen. Amen.
Ameweka dunia mpya na mbingu mpya na Yerusalemu mpya.
Mm.
Hayo ni yako.
Amen.
Hiyo dunia mpya, mbingu mpya na Yerusalemu mpya itatengeneza sababu yako wewe mwenyewe.
Amen.
Sasa hata kama huna sababu ya kushukuru Mwenyezi Mungu, si ushukuru Mungu sababu ya hilo, ya kwamba kuna mambo mazuri, atabadilisha hali yote, afanye kila kitu kiwe kipya sababu yako.
Amen. Amen.
Lakini hayo ni baada ya kushinda uovu hapa duniani. Tukiweza kushinda dhambi, tukiishi kwa utakatifu, tujue kuna mambo mazuri Mungu ameweka mbele yetu. Kwa hivyo nilikuwa nasema kila mtu ako na sababu ya kushukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hakuna hata mmoja, hata kiwete, hata kipofu ako na nafasi ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Every person, yule ambaye amesoma na yule hajasoma,
Amen.
kila mtu ako na sababu. As long as you are alive, uko na sababu ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Tajiri na maskini wote wako na sababu ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tushukuru Mungu sababu yale mazuri ya mambo mazuri ambayo ametupatia na pia sababu ya ahadi zake ambazo huwa anatimiza.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo baada ya hapa, mchungaji, naomba nipatie.